Zungumza shukrani zangu za dhati kwa mgeni wetu mashuhuri wa heshima ambaye uwepo wake umekuza umuhimu wa tukio hili. Ningependa pia kuonyesha shukrani zangu za pekee kwa wadhamini wetu. Hapa tuna baadhi ya wadhamini na tuna wadau wetu ambao wamefanikisha hili ikiwemo Hayat. Tunawashukuru sana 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 sana. Slogan ya mwaka huu ni urembo na uongozi. Inaonyesha ni jinsi gani kujitolea kwetu kusherehekea kwa ubora urembo wetu ambao unaenda na manufaa katika kuisaidia jamii yetu. Basi wale watakaotaka kushiriki, kama nilivyosema awali, fomu zitapatikana Queen J Nails, lakini pia tutashare nao kwenye page ya Miss Tanzania. Kwa wale ambao wana uwezo wa kufikia wakala wa Miss Tanzania, atatugawia kwenye kila mtu na wilaya yake. Na pia tuko hapa kutangaza rasmi tarehe tutakayofanya shindano letu la Miss Kinondoni 2024, ambayo ndo usiku wa kumpata mrembo kutoka Kinondoni mwaka wa 2024. Event hiyo itafanyika hapa hapa Hyatt tarehe 11 mwezi wa 5, ukumbi wa Kibo uko hapo juu, nadhani ni first floor kutoka hapa. Kuna ukumbi unaitwa Kibo hapa Hyatt, ndo tutakapofanyia mashindano yetu ya mwisho ya Miss Kinondoni mwaka 2024. Lakini pia tunawakaribisha wadau mbalimbali kuja kutuunga mkono katika kulifanikisha hili. Makampuni yanayotaka kufanya kazi na sisi, dirisha liko wazi, mlango uko wazi, tuko tayari kuwapokea ndugu zangu warembo wenzangu kutoka ngazi mbalimbali. Kwa wale ambao mlikuwa wa Miss Tanzania na kuendelea, nahitaji ushirikiano wenu wa dhati kunisaidia kuchanganua hili kwa sababu peke yangu nisingeweza. Kwa nawaomba na nawakaribisha sana sana kuungana na mimi katika kulifanikisha hili. Tumeamua kuandaa mwaka huu shindano la Miss Kinondoni. Kwanza tunawashukuru sana The Look Company. Tumekuwa tukisponsor Miss Tanzania toka mwaka 2018 sisi kama Queen J, tukitoa mchango mkubwa na pia tulikuwa tukigawa zawadi kwa mamisi wetu. Kwa hiyo mwaka huu The Look Company imeona itupe nafasi na sisi ya kuandaa shindano. Natumai shindano letu litakuwa kwa ukubwa kama tulivyoanza. Mungu katuanzishia vizuri na imani tutalimaliza vizuri. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wenu wa hali na dhati, na kaka yangu mgeni rasmi, usinichoke kuja pale BASATA kukurudia shida zangu. Kaka yangu kipenzi, kaka special, msitukimbie. Na ndugu zangu warembo wengine wote, kila mmoja aliyomo humu ndani ana umuhimu wake na tunamthamini sana. Bila wewe hii Miss Kinondoni haitakuwa. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wenu wa hali na mali kuungana na mimi katika kulifanikisha hili. Nashukuru sana. Kubwa na taadhima, napenda kumkaribisha mgeni wetu rasmi aweze kuzungumza neno lolote ambalo anataka kushare na sisi jioni ya leo na pia kuzindua rasmi mashindano ya Miss Kinondoni 2024. Karibu sana kaka.
Nikajua tayari tumeshapata mshindi. Habari za jioni. Habari za jioni. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni kweli kazi lazima iendelee. Kwa niaba ya Katibu Mtendaji wa Baraza Sanaa la Taifa, Dr. Kedmon Mapana, anapenda kuwashukuru waandaaji wa event hii na anashukuru sana kwa kuwa mgeni rasmi, lakini kutokana na majukumu yuko nje ya kikazi, yuko Iringa kutokana na majukumu. Kwa hiyo akasema ni vyema nije nimwakilishe, na yote mtakaozungumza niabebe na niafikishe, lakini kwa ufupi tu tuko naye pamoja. Kwa hiyo anashukuru sana kwa kuweza kualikwa kwenye hafla hii ya uzinduzi wa Miss Kinondoni 2024. Lakini anasema shukrani za dhati ziende kwa waandaaji ambao ni The Look Company kwa maana wao ndio ambao wanawezesha kuendesha mashindano ya Miss Tanzania, lakini kwa kushirikiana na waendeshaji wengine, basi anajua kwamba mlipata fursa ya kuweza kuendesha shindano hili la Miss Kinondoni 2024. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo pia nipende kuwashukuru sana kampuni ya Queen J Investment kwa kuweza kuona umuhimu jioni ya leo kuweza kutualika tuweze kusherehekea kwa pamoja na kuzungumza kwa pamoja kuelekea kwenye Miss Kinondoni 2024. Mabibi na mabwana, kwa ufupi, kama unavyojua kwamba mashindano haya ni fursa kubwa na serikali inatambua fursa hii wamepewa watoto wa kike, na hasa tukiona kabisa kwamba kauli mbiu inaonyesha kabisa kwamba ni urembo na uongozi. Mashindano haya kwa ufupi yameweza kutoa viongozi wetu wengi, watu mashuhuri wengi, wafanyabiashara wengi, na tunategemea kabisa kwa kauli mbiu hii basi tutategemea kuwa na viongozi wengi, hasa tukitambua kwamba nchi hii sasa inaendeshwa na jemedari wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni swala la kujivunia kwamba kina mama mnaweza. Tujipige makofi. Na hata nikiangalia kwenye ukumbi huu niseme ukweli, kina mama mmetisha na mmependeza kweli. Basi kwa kutambua kwamba mashindano haya yana mchango mkubwa katika taifa letu na hata duniani, hasa kwenye tasnia ya urembo, nipende kutumia nafasi hii kuwaomba washirika wote, wadau, tujitokeze kuweza kuwasapoti. Kama alivyoeleza mwendeshaji, ametueleza tarehe tayari ipo, lakini tunajua kwamba bila kuwashika mkono hatuwezi kuwasaidia. Najua wana mbio kali, lakini tujitahidi tuongeze mbio. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wadhamini, wadau, tujitokeze tuwashike mkono. Lakini pia nitumie fursa hii kusema kwamba Baraza la Sanaa Taifa BASATA tutajitahidi kwa kila namna ile kuweza kushirikiana na mwendeshaji, na hata kabla ya hapa sijaingia tulikuwa tuna mazungumzo kidogo ili kuona ni jinsi gani tutashirikiana nao. Sisi kama serikali tuna nafasi kubwa ya kuweza kumshika mkono ili ndoto zake ziweze kutimia. Kwa hiyo nipende kusema kwamba tutashirikiana kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nitumie fursa hii, najua kwamba ndio umefungua njia sasa. Miss Tanzania ndio inaanza na tunaanza na Miss Kinondoni. Kwa hiyo nipende kukupongeza, kama ni mbio tayari umeshaanza kukimbia. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa kina dada wote wenye sifa tujitokeze, na sisi tukiwa kama balozi basi tusikae kimya, twende tukazungumze. Mashindano haya ni yana hadhi na yana heshima yake, kwa hiyo tujitokeze tuyazungumzie. Lakini pia nipende kuwasisitiza, wewe ni moja ya makampuni au mawakala ambao umepewa dhamana hii, lakini bahati nzuri nimeona kuna baadhi ya wajumbe unafikiri wamekuja nao kuona jinsi gani tunasonga mbele. Kwa hiyo nipende kusema kwamba na sisi tujitahidi mawakala wengine tuweze kufuata taratibu, sheria, kanuni za mashindano haya, kama unavyojua kwamba mashindano haya yana taratibu zake. Lakini pia nipende kusema kwamba tunapokuwa tumekutana na umma kama hivi, ni vizuri tukazungumzia mawili matatu. La kwanza, Baraza la Sanaa la Taifa sasa tuna falsafa mpya. Mara nyingi ulikuwa ukizungumzia Baraza la Sanaa Taifa, wengi wanatafsiri wanavyofikiri wao, lakini saa hizi falsafa yetu tunasema kwamba tunawezesha, tumekuwa ni facilitator na tunatoka kwenye dhana ya kuwa regulator au wadhibiti. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Ni kuhakikisha kwamba tunajitahidi kuwa karibu na wadau wetu, tunajitahidi kuwa karibu na wasanii. Yote hii ni kuleta matumaini kwamba sanaa ni kazi, sanaa ni biashara. Baada ya kusema hayo, tusitumie muda mrefu sana. Tunajua kwamba tumechelewa kuanza, lakini tuna mambo mengi. Kwa hiyo la mwisho tu niseme kwamba Baraza Sanaa Taifa chini ya kiongozi wetu Kedmon Mapana tuna mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika uendeshaji wa shughuli za sanaa. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba moja ya maeneo ambayo tunaenda kuzungumza na ndugu zetu, ni vyema pia tukaweza kuzungumzia masuala ya maadili. Swala la maadili ni swala mtambuka, linatugusa na ni sehemu mojawapo kabisa kubwa ambayo tunaamini ya kwamba wote kwa dhana kubwa ya kwamba urembo na uongozi, basi tuwe mabalozi wazuri kuzungumzia masuala ya maadili hasa kwenye ngazi zote. Baada ya kusema hayo, mimi nipende kukushukuru sana na nikutakie kila la heri, na kwa hadhira hii niseme ya kwamba tusiishie hapa. Baada ya kusema hayo, tunawakaribisha BASATA. Asanteni sana.
Sababu yake ili apate nauli ya ndege na pesa nyingine za matumizi kwenda Japani. Nilipompenda Stella jamani, nikajitolea kwa roho moja, nikauza gari langu sababu yake, nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake, ili apate nauli ya ndege na pesa nyingine za matumizi kwenda Japani. Ilikuwa tarehe 15 ya mwezi wa tatu, ilikuwa tarehe 15 ya mwezi wa tatu, ndiyo ilikuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Bongo. Nilikwenda uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella, nilikuwa na Marianio uwanja wa ndege, nilikuwa na MC Mtamao uwanja wa ndege. Baada ya kutua uwanjani niliona vituko, Stella alishuka amebeba katoto mkononi, nyuma yake mchumba wake Alute kutini Japani. Nilisikitika ndani ya moyo, nikakosa la kufanya, nilitamani nilie kipareo, lakini sikiji, ilinibidi nilie kikwetu au wawane basi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.